Nampenda. Wakristo ndio waliomsulubisha Yesu. Hamna Muislamu pale, hakuna Muislamu. Hata mabinti nilio block zaidi ya 500 hakuna Muislamu pale. Sijaona mtu aliovaa ushungi. Wengi naona wamevaa watoto wa Kiislamu hawavagi sana manguo mafupi mafupi ya majina majina, sijui Ana Mary Mary sijui Neema nani. Hakuna majina ya hivyo. Nilio block wote ni watoto wa Kikristo. Utasema sema, tunaomba useme alo, tunaomba useme eti wewe ndio mfalme wa dunia. Tunaomba useme wewe ndio mfalme wa dunia, tunaomba uthibitishe wewe ndio mfalme, ili aseme mimi ndiye mfalme, na ndipo mseme mmeona, mmesikia wenyewe amesema, mumpeleke akasulubiwe. Mumpeleke akasulubiwe. Ndicho mnachokisubiria saizi, au bebe msalaba. Lakini bado narudi pale pale, shetani angejua Yesu ule msalaba ndio kukomboa dunia, basi pia asingefanya hizo vitimbwili zake hizo. Wakristo na tumejaa chuki. Oh, sijui ni nani yake kabisa akasema. Yuda ni nani alikuwa ya Yesu? Abeli ndo mtu wa kwanza kuuawa duniani. Duniani ndo mtu wa kwanza kuleta kifo. Tulitabiriwa mtakufa. Hamtaishi, mtakufa, lakini wa kwanza alikuwa nani? Abeli. Na Abeli aliuliwa na nani? Ati si nanili yake kabisa akasema. Yesu anaenda sana anapona kumbatio kwamba anamuonyesha anampenda, kumbe ndo siku ambayo shetani Yuda amempeleka kwa wengu amsulubishe. Mlimfanya Yesu akamiminika jasho la damu. Si Mkristo ni nani? Bali Muislamu. Thubutu, Mkristo mwenye ndo anapinga, ndo anaye Mkristo mwenye ndo anayeongea ongea ujinga, Mkristo mwenye ndo anayeongea uongo mpaka hii inashangaza, mpaka madhabahuni mtu anaongea uongo. Akiulizwa kwa nini umesema vile? Oh, sijataja mtu jina, mimi niliongea tu. Sijataja mtu jina, mimi mbona nimesema tu, mimi sikutaja mtu jina, naona mbona anawaweka nyie. Mkristo. Yote hiyo anataka huduma ife. Yote hiyo anataka Yesu asulubiwe. Unamuuliza mbona umeongea vile madhabahuni, umeongea upumbavu, sijui mambo gani ya huko, sijui. Nasema, he, huyu mchungaji mbona mimi sijawahi kumuona toka nimezaliwa ndo namuona leo. Tumefumwa wapi? Mbona ndo namuona leo kwenye maisha yangu, sijawahi kumuona toka nimezaliwa. Unaulizwa wewe mbona umesema hivi na hivi? Mimi sijataja majina, mbona naona nashangaa nawaweka nyie. Mwanadamu huyo. Mwanadamu alivyo ana akili, mpumbavu ana akili. Anaambiwa tumemfuma. Sasa hivi mimi hapa, mimi sio mtu maarufu, lakini nikifumwa na mwanaume mtajua wote. Sembuse mtu maarufu. Damu kwa sababu anapenda kutaka Yesu asulubiwe, basi wanaenda nalo hivyo hivyo. Unampigia simu, kwani umeongea vile? Mimi sijamtaja mtu, mbona?
Nashangaa wanawaweka nyie